Chapu tena sio naoga dakika 20 sasa na wewe. Ah!
Unajua kila kitu kinachonisibu. Na unajua jinsi ambavyo huwa napambana kwa ajili ya matatizo ya familia yako. Kukosa kwangu leo tu isiwe sababu ya wewe kuninunia. Huwezi jua, labda kesho nitafanikiwa na nikapata.
Kwa sababu ni tatizo la familia yangu, ndio wao wanasema hivyo. Lakini angekuwa ni ndugu yako, ungejua uingilie wapi utoke wapi ili uweze kutatua matatizo yanayonikumba. Na ndio maana toka mwanzo nilikwambia nifungulie biashara ili matatizo madogo madogo kama haya niyamalize mwenyewe.
Ah, se. Ah, ndugu yangu.
Niambie. Vipi mwanangu? Mbona hai hai?
Unaoga kama Keni dakika 20. Hii mguu ulikuwa kwako au mwanangu hapa?
Ehe, niambie mwanangu, mbona hai hai?
Ai, huu mguu wa kwako ngasema nikupitie mwanangu, unajua tumembabua muhindi.
Ah.
Ii.
Usiniambie mwanangu kama muhindi kacheka leo.
Ii, muhindi katema.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia tunaenda kujipongeza baada ya kumpiga muhindi sasa.
Sasa si ndio maana nikasema nikupitie mwanangu leo muhindi kacheka. Ah, yule jamaa katuchakaza. Muhindi katuchakaza leo kaingia. Ah, leo kachezea.
Sasa ngoja.
Eh.
Dakika 0. Ngoja kwanza hapo. Dakika 0.
Ah, we baba usiniambie hivyo wewe.
Dakika 0 hapo mwanangu.
Wewe ili ukae dakika 20 nzima mimi nakusimamia hapo. Wege nini?
Simu yako iko wapi?
Imezima, iko chumbani chaji.
Dada yako anapiga.
Sawa dada, nitajitahidi kesho nije mapema. Tuombe Mungu. Nadhani hadi kesho nitaangalia kinachopatikana nitakuja nacho. Na kwako pia.
Kwa hiyo unavyoniangalia kwa namna hiyo, unadhani tutapata suluhisho la tatizo linalomsumbua shangazi?
Ah, unajua nini kaka? Kaka, mimi unajua sio mbishi na wala sio mbishi. Ndio maana uliposema tu bwana ligi ya Saudi Arabia inatoa. Nikaweka mzigo umejipa.
Unajua si wengine masharifu. Sema maisha tu yanatupeleka puta.
Ah, sasa wewe kaka kama umekuwa sharifu rafiki yako sio pa kuweka mikeka hapo ubutwe mwindi.
Ah. Wewe umesikia wapi sharifu anabeti?
Hiyo kweli hiyo. Kwa masharifu na kamari tofauti. Hapo tayari?
Hapo fresh.
Juma vimewaka.
Asante.
Ah, chezi sasa. Funge mlango wako.
Mayasa mke wangu, hatujamaliza kujadili kuhusu ugonjwa wa shangazi. Wewe unanisusia na kuja ukaa huku peke yako. Kwa hiyo unadhani kwa kufanya hivyo ndio tutapata suluhisho la tatizo linalomsumbua?
Hilo jambo halihitaji suluhisho, bali ni utekelezaji. Shangazi yangu anaumwa na wewe unajua fikra umuhimu wake kwangu. Hata ulipokutaka kuja kunioa, ulinichukua kwake. Leo hii shangazi yangu nishindwa kumsaidia juu ya yale maradhi yanayomtesa. Na wewe mume wangu upo na uwezo huo unao.
Unajua mimi natamani sana kulimaliza hili jambo. Natamani sana. Naomba nikuahidi. Kesho mchana nitakupatia pesa ili uende kamuuguze shangazi yako. Acha kununanuna bila sababu ya msingi.
Mimi sijanuna, ila na mawazo juu ya shangazi yangu. Anateseka na sijui jinsi gani nimsaidie. Au unafurahia unapomwona vile anavyoteseka?
Hapana. Siwezi kufurahia. Na ndio maana nakuahidi kesho mchana nitakupatia fedha ili ukamhudumie shangazi.
Ah, sawa.
Sawa. Sio hivyo.
Yaani vitu vingine vinakuwa simple tu.
Sana sana.
Ingia pale
fanya kaka unauweka mwenyewe.
Ah, umo.
Oya Suma. Oya vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida mzee.
Fresh. Naona unaingia kati.
Ah, oya nimekutana na Hidaya, anakutafuta kinoma.
Ah! Ni kweli Hidaya naishi naye unajua. Oya sasa sikia Mambala. Hapa Hidaya amenicheki, naomba nimpigie kabisa maana najua tukishaingia huko ndani hatutaelewana. Ngoja nimalize naye kabisa.
Mcheki basi, poa mcheki.
Sasa mbona anakata sasa?
Oa Hidaya.
Nini unachoita kama chizi? Unanidai au?
Wapi?
Nimetoka kumtafuta mwandazi mwenzio Suma. Kaniponza mpaka simu yangu imeibiwa.
Mimi nimeonana naye na nimempa ujumbe wako. Nahisi atakupigia muda si mrefu.
Hivi unajua nimetoka nyumbani kwake nimeenda kumtafuta na ndio ameponza simu yangu imeibiwa. Sasa sijui ananipigia atanipigia kwa simu gani.
Basi poa. Panda nikupeleke nilipomuona.
Na nikimkuta huyu mbwa leo atafurahi.
Ikipigwa haipatikani. Matapeli wa mtandaoni, simu unaniweka matatani. Ah, wololo, yule kampenda huyu, makutano kwenye simu, mambo yote kwenye simu.
Mtumie, kwani ulikuwa unaishi naye hela?
Nilikuwa naishi naye hela lakini kesho asubuhi sana.
Ah, sasa Suma, wewe mtu kama unaishi naye hela mtumie saa hizi. Wewe kesho asubuhi utatuma muda gani? Tukiingia humo ndani tukianza kupiga moja moto moja baridi, unafikiri utaamka asubuhi wewe? Unaweza ukajikuta unaamka hata saa 6, lakini ukishamtumia mambo yanakuwa vyede.
Kweli kweli, ngoja nimtumie kabisa, ngoja nimtumie kabisa.
Mtumie.
Malizane naye kabisa. Hapo fresh hapo.
Afadhali nimekukuta wewe baba. Nini?
Vipi kwema?
Sio hata kwema. Hivi unajua wewe Suma umenisababishia matatizo wewe.
Oa hapatikani mwamba.
Da, kweli noma mwanangu. Sasa una mwana mwingine wa fast ambaye tunaweza tukamcheki?
Sasa mimi nilomtafuta ndo mtu wa faster. Angepatikana yeye mbona kila kitu kingeenda sawa?
Kwa hiyo tunafanyaje ninja wangu?
Hapa hamna cha kufanya zaidi ya kusubiri kukucha hapa ndo tumuibukie mtaani kwake.
Ah. Hiyo jao mwanangu, mambo yenyewe ya kimtandao haya mwanangu, dakika za mwisho utakuta wamerudisha muamala afu nakuja kuwa mieyusho.
Ila kweli mwanangu. Sasa umesikia? Kama vipi hapa si tumuingilie hata sasa hivi mtaani kwake. Si unajua mambo yenyewe ya kimiamala, atasapoti tu yule.
Bado chewa.
Hivyo kinachokufanya ninapokupigia simu usinipokelee ni nini?
Hamna, lakini nilivyoona message yako mbona nilikutumia message? Nikakutumia pesa.
Umenitumia hela? Haya, kwa muda gani na namba gani?
Jamani, nimekutumia mbona muda sio mrefu Hidaya.
Mama yangu we. Haya wewe message gani mimi nilokutumia wewe?
Hidaya bwana. Message yako si hapa. Message si hapa.
Sasa mshikaji wangu mjanja mzima unaibiwa. Hii si message ya matapeli. Hebu shika Shika.
Ngoja na simu.
Wewe message si ya matapeli hiyo. Sasa nikwambie. Mimi hapa nimekuja kufuata pesa ya watu. Hayo masuala yako ya message sijui umeona message nimekutumia message siyajui kwa sababu mwenyewe ananisumbua, nimekuja kufuata pesa ya watu.
Kwani kuna nini?
Ah, na yeye kuhusu. Nataka hela yangu niondoke Suma. Saizi usiku nataka pesa yangu, umenisababishia mpaka simu Yangu imeibiwa kule mitaani.
Wewe cha kufanya nenda kafungue kesi polisi. Dai simu yako, ukishaipata pesa yako utaikuta.
Unajua Suma nakuheshimu. Ninakuheshimu, nitakuvunjia heshima sasa hivi. Unijui kichaa changu eh? Wewe unaniambia nikalinyu laini, unamjua mtu alionisajilia laini kama amefariki, nenda kumfufua makaburini ile nisajilie laini.
Hidaya, unajua unazingua. Unajua unazingua.
Wewe unazingua, nataka hiyo hela niondoke.
Kwani shida nini Suma?
Ah. Njoo kwanza bana.
Odi.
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 Sikia vipi? Kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo.
Niaje bro?
Shwari. Mtumishi wa moja tunaongeza. Sikia. Unaleta uone nyumbani kwangu.
So hivyo bro. Yule mimi mwanangu mbona? Alafu pale kwenyewe ana muamala kwenye simu kashindwa kuutoa kabisa. Ndio maana tumekuja hapa ili wewe ufanye chochote tupate ule muamala brother.
Muamala yenyewe kiasi gani?
120,000 bro.
Yaani wewe 120,000 ndio mama kuletea uone nyumbani kwangu, si ndio? Wewe nisikilize. Mambo yako ya vijiweni usiniletee nyumbani. Mambo ya vijiweni yaishi kijiweni kule kule. Sio, umeelewa? Usilete hizo pigo siku nyingine. Umeelewa?
Sawa bro, nimekuelewa.
Sasa kama umeelewa subiri nini hapa? Ondoka.
Sepe. Sepe babu.
Sasa huyu msichana nimemtumia pesa lakini nimekosea hii, si unaona messages hapa hizi.
Sikia. Huwa anakudai shilingi ngapi?
Anadai 120,000 kaka.
Sasa kaka, kama ipo si tumpe rafiki yangu kuliko demu atakujazia nzi hapa ujue.
Mambala, ningekuwa na pesa mimi ningempa nyingine. Pesa si ndio hii nishamtumia tayari, sina pesa yoyote hapo unaponiona.
Kwa anakudai 120,000?
Ndio.
Jamani, fanyeni haraka, nataka hela yangu niondoke.
Tayari hapo.
Eh, hapa tumemalizana.
Hapo tushamalizana hapo tayari.
Sina hata nipiga naye kelele. Sina hata ninayemdai wala ananidai. Kwa elimu.
Oya. Ha? Tumalizane sasa. Ujumbe umekuja na usafiri.
Msichana vipi?
Ah, nilikupigia simu wewe baba nikakwambia nataka usafiri. Nilikutumia message. Si shobo zako umenikuta barabarani umenibeba. Acha kunizingua bro.
Oh, ndani panaendeka kweli tena?
Sasa panaendekaje kama hivi?
Maana mimi ndo sielewi. Basi tuondoke.
Ha?
Eh, au unafikiri nafanya?
Mwingine kavu kweli ya.
Mademu kavu au wewe ndio kavu, mtoto wa kiume unashindwa kujishikilia? Yaani umetuona tumetulia hapa na mwanangu umeamua kuleta za kombe, unaenda kumchukua mtu unakuja kumleta hapa.
Mshikaji mwanangu sio kabisa mshikaji wangu yani.
Kwa sababu kuleta mambo ya kimbea. Sasa sikia, wewe ndio unataka utuchukue sisi turudishe mtaani kwa sababu hela yote tumempa ule demu.
Hamna mwanangu.
Ah.
Njoo. Wewe tupeleke mtaani. Panda hapo tupeleke mtaani.
Utanilipa?
Wewe unaelekea wapi?
Mimi naenda nyumbani kulala.
Sasa sisi tunaelekea wapi? Tunaenda nyumbani kulala mtaa si mmoja. Wewe unapita mbele, si unatuacha mtaani kwetu twende.
Ah, mimi toka asubuhi sijaingiza shilingi 5 nyekundu yani.
Hela ulikuwa unaingiza hela umeona umbea dili, panda hapo tukuache mtaani babu. Hapo mwanangu.
Oya kicha wangu. Umeona mwanangu hii simu? Yaani simu kama nimeuza, yaani hela nyingi nimeuza 10,000 mwanangu. Yaani hapa cha muhimu hii hela iliyotumwa humu ndani ndio tuishi nayo.
Wewe mwanangu jao ukweli yani. Una mambo ya kizamani. Sasa unaibaje kiswaswadu nawe?
Sasa nafikiri mimi nilijua mwanangu. Yaani naligiza mimi nikajua mbala. Mimi nikaishi nayo kiroho mbaya hivyo hivyo.
Sema hapo nini? Kama una fegi kwanza nigie, labda nitapata mawazo mapya.
Wewe unazingua kinoma mwanangu. Shinda kufanya vitu vya maana shika.
Yes. Sema nini mwanangu sukari? Yule blaza yako meyeushi yule. Hapo wenyewe ilibidi tu achekeche vichenji kama vipi, kila mtu ajisepetue kivyake.
So hivyo Kajonjo, wewe hujaelewa yule blaza yule. Apendagi mambo ya kujichalazia kabisa ni mtaani kwake. Hapa kwenyewe unavyoniona najishtukia kinoma mwanangu. Afu ule mbona yupo pisi na wauni ule pale ule. Sema nini wewe usiwaze. Mimi ule nitaishi naye kiaskari, si unajua?
Au vipi?
Misaluti mingi yani kama kuruti. Yup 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 yup. Si unajua zile? Usiwaze mwanangu.
Au vipi? Bado chewa.
Kusikilizia tu.
Sikia. Kwa nini usipige namba ya Hidaya? Empige namba ya Hidaya.
Unadhani itakuwa inapatikana mpaka muda huu?
Kaka, lazima ipatikane kwa sababu muda huu wao lazima watakuwa wanahangaika kutoa muamala. Piga. Jaribu kupiga.
Inaita.
Wanapiga mwanangu, sio wameshaanza kufuatilia.
Wewe pokea wasikia wasemaje?
Au vipi?
Halo. Sikia. Nadhani unajua ulichokifanya. Kwa usalama wako naomba urudishe hiyo line.
Hapa tunatakiwa tufanye makubaliano.
Makubaliano gani?
Kwanza inabidi unihakikishie usalama wangu, pili nitajie namba ya akaunti hiyo ya siri ya pesa.